Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Insha Allah kwa tawfiki yake Allah tabaraka wa taala wa kudratihi wa mashiatihi, leo tunaendelea na kitabu namba 2 katika vitabu ambavyo tuliviashiria kuvisoma, na kitabu hichi kinaitwa Sunanu At-Tirmidhi. Kitabu hichi kinaitwa Sunanu At-Tirmidhi katika umaarufu wake, na jina lake kinaitwa Al-Jami'u Al-Mukhtasaru min As-Sunani. Al-Jami'u Al-Mukhtasaru min As-Sunani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifati as-sahihi wal ma'luli wa ma alayhi al-'amal. Tumeelewana vizuri? Hivi vitabu kama cha kitabu cha jana cha Abi Daudi tulichokipita na hivi vyote vina sababu zake hawa waandishi kuandika hivi vitabu, lakini haya yote insha Allah tutakuja kuyaona tutakapovisoma hivi vitabu katika darasa zake za utulivu. Hii darasa yetu ya asubuhi au alfajiri ni darasa ya kusoma matni, sio ya kutoa maelezo mengi, lakini haya maneno haya yana maana yake. Al-Jami'u Al-Mukhtasaru min As-Sunan an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifati as-sahihi wal ma'luli wa ma alayhi al-'amal. Tutazungumzia kidogo tu wa ma'rifati as-sahihi wal ma'luli. Imamu At-Tirmidhi katika hichi kitabu, miongoni mwa sababu za kutunga, kulikuwa kuna watu wa fiqhi wengi. Sawa? Watu wa fiqhi maana yake kuna mambo mengi tayari yameshaingia katika jamii, yanafanywa kazi katika mambo ya ibada. Sasa yale mambo kwa sababu yanafanywa kazi katika mambo ya ibada, ina maana kuna ambayo yamethibiti kisheria na kuna ambayo hayajathibiti kisheria. Sasa yaliyothibiti kisheria hayana shaka ndani yake, yaliyokuwa hajathibiti wanatakiwa wale mafakihi waliokuwa washakuwa mashekh katika maeneo mbalimbali waambiwe hili unawaamrisha watu wako ni sunna na mfano wake, lakini halijathibiti kisheria. Sasa mwanawazuoni atawaambia watu wangapi? Atamfuata huyu na huyu na huyu? Ina maana walikuwa wakiandika vitabu. Kama sisi tunatarajia kutofikia Allah muda mfupi kutoka sasa, tutaandika kwa lugha ya Kiswahili umuhimu wa kusoma asanidi na tarikh za maulama wa karne tatu bora, ule umuhimu wake katika elimu, sisi tunapata nini? Tutaandika kwa Kiswahili kabisa ili tuweze kutoa ule uchambuzi, kwa sababu tuweze kuelewa faida ya kusoma hizi asanidi na mambo mengine. Kwa hiyo Tirmidhi yeye alichokifanya ni kukusanya ahadithi ambazo ndani yake zile hadithi zina udhaifu, lakini zinafanyiwa kazi. Sawa? Baada ya kukusanya, yeye akishakusanya akishaika ile hadithi, anaelezea ile hadithi, alafu anaelezea sehemu ya udhaifu wa ile hadithi. Kwa hiyo kama wewe ni alim ukachukua hichi kitabu ukisoma, mimi niliwaambia watu wangu wafanye hivi, kumbe hapa kwa mujibu wa kanuni za ilmu ya hadithi hili ni kosa, hadithi hii ninayoambia watu wafanye haifai. Sawa? Na ndio maana Sunan Tirmidhi ni kitabu ambacho ndani yake kimekusanya kuelezea kitu kingi katika mambo yanayohusiana na udhaifu wa hadithi. Ni kitabu cha istilahi kinachomfundisha mtu abobee katika fani ya hadithi, hasa fani ya ilal. Fani ya ilal ni fani ambayo inahusu kupatikana udhaifu katika matni ya hadithi au sanadi, udhaifu ambao hawawezi kujua isipokuwa watu wenye elimu na maarifa ya kupitiliza, wale waliobobea katika fani ya hadithi. Kwa hiyo kitabu chetu hichi ni kitabu ambacho ndani yake tutasoma hadithi, tutasoma vile vile kauli za wanawazuoni katika uchambuzi wao wa mambo ya kifiqhi, lakini vile vile tutajua hadithi ambazo zina udhaifu ndani yake na mfano wake. Haya, kitabu hichi cha Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata At-Tirmidhi, kitabu mtunzi wa kitabu anaitwa Abu Isa, yani lil-Imam Abi Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata At-Tirmidhi, ambaye kazaliwa takriban mwaka 209 na kafariki mwaka 279. Kazaliwa wakati wa atba'u at-tabi'ina, lakini mwishoni kabisa, sawa, mwishoni huko. Bila shaka huyu hawezi kupokea katika watu wengi, anaangaliwa wakati aloanza kutafuta ilmu. Kama kaanza kutafuta ilmu akiwa na miaka 12 tu, ina maana huyu si kirahisi kupokea kwa nani? Kwa atba'u at-tabi'ina. Bila shaka wengi katika walimu wake watakuwa ni atba'u at-tabi'ina. Haya sio mahala pake, kwa sababu ni sisi ambao tunasoma katika kitabu cha Bukhari. Basi bila shaka hii ni kama sehemu tu ya ukumbusho. Sawa? Tunakwenda moja kwa moja katika kitabu chetu. Tushamsoma Tirmidhi, kwa hiyo tunaanza moja kwa moja. Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu cha pili, jana tulianza na Sunan Abi Daud, leo tuko na Tirmidhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Abwabu taharati ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza na milango ya tahara, na hii ndio sababu ya hivi vitabu kuitwa sunan, kwa sababu vimeandikwa kwa mtiririko na mpangilio wa kifikihi. Inaanza tahara, kisha inakuja nini? Sala. Tumeelewana vizuri? Yanakuja mambo ya maji, yanakuja masuala ya vyombo vya kutilia maji na kuendelea. Kwa hiyo hivi vimeitwa sunan kwa sababu vimeandikwa katika mfumo wa nini? Wa kifikihi. Na kuna Sahih Bukhari na Muslim, hizo zimekuja katika mfumo mwingine, sio mfumo kama huu. Abwabu taharati ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, milango inayohusiana na tahara, kile kilichothibiti katika mambo ya tahara kilichopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Imamu At-Tirmidhi rahimahullahu, babu ma jaa la tuqbalu salatun bighairi tuhuri. Babu huu ni mlango ma jaa, umekuja kuelezea dalili inayosema la tuqbalu salatun bighairi tuhur. Qala Imamu At-Tirmidhi, babu ma jaa la tuqbalu salatun bighairi tuhuri, sala haikubaliwi bila ya mtu kujitaharisha. Hadithi ya kwanza, qala Imamu At-Tirmidhi rahimahullahu, hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala akhbarana Abu Awanata. Sote tunaona hapo eh? Qala akhbarana Abu Awanata an Simak ibn Harbi. Hapo kuna ha, tumeona hiyo he iliyokuwa mabano, maana yake ni tahwilu al-isnad, yani Tirmidhi anapokea kwa shekhe mwingine. Qala wa hadathana Hannad ibn Sari. Qutaybah ibn Sa'id na Hannad wote wapo katika tabaka namba 10. Kwa hiyo yeye anasema hii hadithi nimeipokea kwa shekhe wangu huyu na nimeipokea kwa shekhe wangu mwingine ambaye anaitwa Hannad ibn Sari. Tushaelewana hapo? Yani hiyo he maana yake ni sawa na kusema kwanza mwanzo wa hadithi hadathana Hannad ibn Sari. Kwa hiyo hapo anaelezea. Tushafahamiana vizuri? Haya. Qutaybah ibn Sa'id na Hannad wote rika yao ni moja. Sasa Tirmidhi anataka kusema hadithi nimepokea kwa sanadi mbili. Sanadi ya kwanza hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala akhbarana Abu Awana an Simak ibn Harbi. Sanadi ya pili nimepokea hadithi wa hadathana Hannad ibn Sari qala hadathana Waki' an Israila an Simak. Sawa? Simak ndio huyo tushakutana naye hapo. An Mus'ab ibn Sa'd, kutoka kwa Mus'ab ibn Sa'd. An Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, la tuqbalu salatu bighairi tuhuri, sala haikubaliwi bila ya tuhur. Yani maana yake mtu kujitaharisha. Sawa? Sala haikubaliwi bila ya mtu kufanya nini? Kujitaharisha. Sawa, bila ya tuhur. Kuna tahur na tuhur. Tuhur ni kujitaharisha, tahur nakumbuka ndo maji ya udhu. Sawa. Sala haikubaliwi, la tuqbalu salatu bighairi tuhurin, sala haikubaliwi bila ya mtu kujitaharisha. Wala sadaqatun min ghulul, wala sadaqa haikubaliwi min ghulul, ambayo kwamba inatokana na ghulul. Ghulul maana yake nini? Ni mtu kuiba. Watu washapata ngawira, kabla ya ile mali kugawiwa, ye akakichukua kitu, ina maana ile inaitwa ghulul, kuchukua kitu katika ngawira kabla ya kugawiwa. Sawa. Qala Hannadu fi hadithihi illa bituhurin. Sawa. Kuna bighairi tuhurin na kuna illa bituhur. Kwa hiyo hadithi isomwe la tuqbalu salatun bighairi tuhurin wala sadaqatun min ghulul, na katika riwaya nyingine la tuqbalu salatun illa bituhurin. Sawa, kwa sababu kuna bighairi tuhur na illa bituhur, yani sala haikubaliwi bila ya mtu kujitaharisha. Tirmidhi tofauti yake kuna maelezo mengi. Hadha alhadithu asahu shay'in fi hadha albab wa ahsan. Hadithi hii katika masala yote yanayohusiana kwamba sala haikubaliwi bila ya mtu kujitaharisha, hadithi zote utakazozijua wewe wameziorodhesha mafukaha, hadithi iliyokuwa ni sahihi zaidi ni hii. Tushapita kwenye utangulizi kwamba alikuwa anaangalia mafukaha kwenye miji wanasema nini, na ndio maana hichi kitabu chake akakituma katika miji, kikasambaa kwenye miji ili watu wasome. Wa fil babi an Abi al-Malihi wa abihi wa Abi Hurairah wa Anas. Akisema wa fil babi, maana yake katika maudhui kama hii iko hadithi iliyopokelewa na Abu al-Malih kutoka kwa babake, na hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, na hadithi aliyopokea Anas. Maana yake katika hadithi moja akishakuashiria kuna na hadithi nyingine ngapi? Tatu. Ndio alivyo Tirmidhi. Wa Abu al-Malih ibn Usama tasmuhu, na huyu Abu al-Malih jina lake ye, kwa sababu ni kitabu cha Ilal, Ilal maana yake anachambua asanidi na mutun.
Ndio maana hapa anaelezea Abul Malihi huyo ambaye kapokea hadithi kutoka kwa baba yake anaitwa nani? Anasema anaitwa Amir ibn Usama, kwa sababu hii ni kunia. Kama ni kunia unatakiwa kufahamu jina la mtu, sawa? Ambayo haya ndiyo mambo ya rijali. Wa yuqalu Zaid ibn Usama ibn Umairi al-Hudhali, maana yake huyu mtu ana majina mawili. Lau sahihi ni Amir ibn Usama, lakini inasemekana jina lake jingine ni Zaid ibn Usama ibn Umairi al-Hudhali. Hakuna budi Sunan Tirmidhi lazima tuisome hivi. Kisha anasema mlango namba 2, babu majaa fi fadli at-tuhur. Mlango umekuja katika fadl at-tuhur, sawa? Katika fadhila za ile kujitaharisha. Tuhur maana yake ni ile kujitaharisha. Mlango umekuja katika fadhila za kujitaharisha. Kujitaharisha kuna fadhila gani? Yani vile ukitia udhu kuna faida gani? Hii ni hadithi ambayo mimi naipenda katika moyo wangu, katika hadithi nyingi nilizosoma hii naipenda sana. Natamani kila darasa ninayosomesha hii hadithi niitaje. Qala Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadathana Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathana Ma'n ibn Isa qala hadathana Malik ibn Anas. Ha tushapita. Qala wa hadathana Qutaybah an Malik an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairah qala. Ukiulizia kwa nini Imamu At-Tirmidhi ataje hizi sanadi zote mbili, sawa, mimi nakupa faida ambayo hatutaielezea tena. Angalia watu waliowataja katika sanadi ya kwanza ni wangapi? Kamtaja Ishaq ibn Musa al-Ansari wa kwanza, kisha Ma'n ibn Isa wa pili, kisha Malik. Wangapi hao? Watatu, sawa. Baina ya Maliki na Ishaq ibn Musa kuna mtu mmoja, lakini sanadi ya pili ye alichotaja wa hadathana Qutaybah an Maliki, baina ya shekhe wake At-Tirmidhi Qutayba na Maliki kuna watu wangapi? Hamna hata mtu mmoja. Maana yake sanadi moja inakuwa ndefu, sanadi moja inakuwa fupi. Watu wa hadithi kila sanadi ikiwa fupi wao ndo wanafurahi. Tunaelewana vizuri eh? Na ndiyo asili ya watu kutoka katika miji yao kwenda kutafuta elimu sehemu nyingine, kwa sababu wanatafuta ule ukaribu na Mtume, ndio wanaotafuta wao. Kwa hiyo yeye hapa kuelezea ima baadhi ya wakati aelezee kwa sababu sanadi ni fupi, au baadhi ya wakati kwa sababu ya wale watu waliokuwa ndani yake ni maulama wakubwa, kwa wanataka sanadi ambayo iko ina hadhi. Hayo tu yawazi. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tawadda al-abdu al-muslimu, atakapotia udhu mja muislamu au al-mu'minu au muumini, faghasala wajhahu, akakosha uso wake, kharajat min wajhihi, kunatoka kutoka katika uso wake, kullu khati'atin, kila kosa, nadhara ilaiha bi'ainaihi, ambalo kaliangalia kwa macho yake, ma'al ma'i, pamoja na maji yale ambayo ana nao, au ma'a akhiri qatri al-ma'i, ima wakati anakosha au huyu ambaye kapokea anashaka, au lile tone la mwisho la maji, kosha uso, lile tone la mwisho linalokauka au linaloanguka lile linaondoa madhambi yote ambayo umeangalia kwa macho yako, au nahwi hadha, au mfano wake. Maana Mtume hajasema au nahwi hadha, hawalopokea ndo wanashaka, sawa. Fa idha ghasala yadayhi, atakapokosha mikono yake, kharajat min yadayhi, kunatoka kutoka katika mikono yake, kullu khati'ati, kila kosa, batashatha yadahu ma'al ma au ma'a akhir qatri ma, kila kosa ambalo limeshikwa na nini, na mikono yake. Kwa hiyo zoezi linaendelea hivyo hivyo hata yakhruja naqiya min adh-dhunubi, mpaka anatoka katika sala hali yako akatakata, hana madhambi. Tumeona fadhila ya udhu hiyo. Haya, hadithi hii ni sahihi kabisa, kaipokea Imam Ahmad na Muslim vile vile. Hadha hadithun hasanun sahih, hii ni hadithi sahihi, wa huwa hadithu Malik an Suhaili an abihi an Abi Hurairata wa Abu Salih walid Suhail huwa Abu Salih as-Samman wa ismuhu Dhakwan wa Abu Hurairata ikhtalafu fi ismihi. Abu Huraira wamekhtalifiana katika jina lake, faqalu wakasema Abdu Shamsi, anaitwa Abdu Shams, waqalu wakasema Abdullah ibn Amr, wa hakadha qala Muhammad ibn Ismaila wa hadha asahu. Muhammad ibn Ismaila nani? Imamu al-Bukhari, ndio mwalimu wake Imamu at-Tirmidhi. Yani Tirmidhi yeye kafundishwa hadithi akabobea kwa Imamu al-Bukhari, huyu ni mwanafunzi wake. Sawa? Haya. وفي الباب عن عثمان وثوبان والصنابحي وعمرو بن عبسة وسلمان وعبد الله بن عمرو والصنابحي. هذا الذي روى عن أبي بكر الصديق ليس له سماع من رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسمه عبد الرحمن بن عسيلة ويكنى أبا عبد الله. Ukiniona sifasiri maana yake hayo yana muda wake. Nafasiri hapa, rahala ila nabii, huyu As-Sunabihi alisafiri kuelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqubida an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi tariq, Mtume alifariki hali ya kuwa Yeye huyu Asnabihi yuko njiani. Waqad rawa ani nabii sallallahu alayhi wasallam ahadith, yeye kapokea kutoka kwa mtume lakini hajaonana naye. Ina maana huyo ni katika mukhadharamuna wale matabiina wa mwanzo, aliamini lakini hakumuona, na sahaba ni yule aliyomwamini alafu akafanya nini? Akamuona. Wa Sunabihi ibn al-A'sari al-Ahmasi, Sunabihi mwingine sahibu nabii sallallahu alayhi wasallam yuko ambaye ni sahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqalu lahu Asnabihi aidan, naye anaitwa Asnabihi. Na maana Asnabihi wako ngapi? Wawili, mmoja katika matabiina mukhadharam na mwingine ni katika masahaba. Wa inma hadithuhu qala, hadithi yake ambayo kaipokea yeye, sami'tu nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema, inni mukathirun bikum al-umam fala taqtatiluna ba'di, mimi nitakuja kujifakharisha kwenu kwamba nina umma mkubwa ambao umeamini, basi msiuane, msidhulumiane baada yangu. Sawa. Namba tatu asema babu majaa anna miftahi salati at-tuhur, mlango umekuja kuufungua wa sala ni nini? Ni tahara. Haya yote yanazungumzwa kwenye fiqh kwamba sala haikubaliwi mpaka mtu afanye nini? Ajitaharishe, ndio ufunguo wake. Qala hadathna Qutaybah wa Hannad wa Mahmud ibn Ghailan, wote walimu wake hao. Qala hadathna Waki' an Sufyan قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, kwa hiyo anapokea kwa baba yake Ali. An Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, miftahu salati at-tuhur, ufunguo wa sala ni nini? Ni tahara. Wa tahrimuha at-takbiru, na kinachoharamisha kuingia kitu ni ile takbira. Kwa hiyo ukishapiga takbira usizungumze na mke wako, tushaelewana vizuri, ni haramu kufanya kitu chochote. Wa tahliluha at-taslim, na kinachohalalisha baadaye ukishatoa salamu waifanya kila kitu. Wa hadha alhadithu asahu shay'in fi hadha albabi wa ahsanu, katika masala yanayofungamana na ufunguo wa swala hii ndio hadithi bora zaidi. Ukikuta nyingine wewe mwenyewe utajiuliza. Lakini sasa Imamu At-Tirmidhi mara nyingi anapokuwa anaelezea hadithi, ina maana baadaye anafuatanisha na baadhi ya makosa yaliyokuwepo. Tushaelezea sababu kuna watu wanatumia hadithi ambazo ni dhaifu. Anasema wa Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil huwa saduqun, huyo ni saduq, tutakuja kuelezea tutakaposoma asanidi nini maana ya saduq. Waqad takallama fihi ba'd ahli al-ilm min qibali hifdhihi, baadhi ya wanawazuoni wamezungumza kuhusiana na hifdhi yake. Kiufupi, yoyote ambaye wamekhtalifiana watu, huyu mkweli si mkweli, huyu hivi, kuna kauli nyingi za wanawazuoni. Mara nyingi ahlul ilmi husema ni saduq, yani ni mtu ambaye wamekhtalifiana watu. Kuna ambao wamesema anafaa, wengine hafai. Wasami'tu Muhammad ibn Ismail, sema nimemsikia Bukhari yaqulu, akisema kana Ahmad ibn Hanbali wa Ishaq ibn Ibrahima wal Humaydi. Ishaq ibn Ibrahima nani? Ishaq ibn Rahawayhi, sawa. Wal Humaydi yahtajuna bihadithi Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, wanatolea hoja hadithi za Muhammad ibn Aqil. Ahmad ibn Hanbali na Ishaq na Al-Humaydi wote hawa ni walimu wa Muhammad ibn Ismail, walimu wake Bukhari, sawa. Kwa hiyo wanatolea hoja, yani maana yake huyu wanamuona anafaa. Waqala Muhammad wa huwa muqaribu alhadith, Muhammad yeye kasema muqaribu alhadith. Huu ni katika ulaini wa Bukhari kuwa ni mtu ambaye hadithi zake zinaandikwa. Fil babi an Jabiri wa Abi Sa'id, katika hadithi kama hii yenye maudhui kama hii ya ufunguo wa swala, kuna hadithi iliyopokewa na Jabir na kuna hadithi iliyopokewa na nani? Na Abu Sa'id. Kwa sababu tunazungumzia vile vile matni, anaweza kuuliza ndugu yangu kwamba mimi nitazipataje hizi hadithi? Ndio hadithi hizi katika maeneo ya kuzipata, uende katika vitabu vinavyoitwa masanidi, Musnad ya Imam Ahmadi, sawa. Masanidi ni vitabu ambavyo vimeandika ahadithi katika aina ya masanid kwa mujibu wa majina ya masahaba. Maana yake nenda katika Musnad ya Imam Ahmadi kazitafute hadithi za Jabir ibn Abdullah, utaikuta hadithi yenye maudhui kama hii, au hadithi ya nani? Abu Sa'id al-Khudri, sawa. Namba 4, qala Imam At-Tirmidhi hadathna Abu Bakr Muhammad ibn Zanjuwayhi al-Baghdadi wa ghayr wahid qalu hadathna al-Husayn ibn Muhammad قال حدثنا سليمان بن قرم عن أبي يحيى القتات عن مجاهد عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مفتاح الجنة الصلاة، funguo pepo ni sala, wa miftahu salati alwudu, na ufunguo wa sala ni nini? Ni wudu. Umeona hadithi ya Jabir kaileta, lakini ni dhaifu. Hadithi ya Jabir kaileta ni dhaifu. Kwesi. Maana yake tushafahamu hiyo. Maelezo mengine tutakuja kuyatoa inshallah tukiingia katika kusoma asanidi. Kisha akasema babu ma yaqulu idha dakhala alkhala, Mlango unahusiana na kitu gani mtu asema akiingia chooni. Kitu gani mtu asema akiingia chooni. Haya masala jana tuliyasoma katika Sunan Abi Daud, tuliyasoma. Hivi ndivyo sunan zilivyo. Kwa ushasoma kule na hapa utayakuta, na ukisoma Sunan Nasai utayakuta. Ukizimaliza hizi yashakaa kichwani. Qala Imam At-Tirmidhi hadathana Qutaybah wa Hannad qala hadathana Waki' an Shu'bah an Abd al-Aziz ibn Suhayb an Anas ibn Malik qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-khalaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiingia chooni. Pia jana tulipita hadithi ya Anas, ndio qala Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma ya Rabbi, yani inni hakika mimi a'udhu bika, najilinda kwako. Qala Shu'ba, Shu'ba asema waqad qala maratan ukhra, mara nyingine alisema, yani hajaanza Allahumma inni a'udhu bika, alikuwa akisema tu wakati aingia chooni a'udhu billahi minal khubuthi wal khabithi, a'udhu billahi minal khubuthi wal khabithi. Jana hatukusoma wal khabithi, ndio jana tulisoma wal khabaithi katika tamko hilo hilo, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa hiyo akasema au al khubuthi wal khaba'ith. Kwa hiyo kutakuwa kuna matamko mangapi? Mawili, a'udhu billahi minal khubuthi wal khabith au minal khubuthi wal khaba'ith, maana yake ni moja. Jana hatukutoa tafsiri ya hii hadithi, maana yake najikinga kwa Allah kutokana na mashaitani wa kike na wa kiume. Lakini jana tulitoa sababu katika Sunan ya Abi Daud, inna hadhihi alhushusha muhtadara, tulipita hiyo kwamba hivi vyoo hivi wanahudhuria mashaitani, ndio sababu ya Mtume kutupa mwongozo kwa basi someni hii dua. Wa fil babi an Ali wa Zaid ibn Arqam wa Jabir wa Ibn Mas'ud, tushapita fil babi maana yake hadithu Anas asahu shay'in fi hadha albab wa ahsanu, ambayo kaitaja Abi Daud katika Sunan. Wa hadithu Zaid ibn Arqam fi isnadihi itrab, ambayo hivi vile vile kaitaja Abu Daud jana, sawa. Warawa Hishamu ad-Dastuwai wa Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada faqala Sa'id عن القاسم بن عوف الشيباني عن زيد بن أرقم وقال هشام عن قتادة عن زيد بن أرقم. Haya tutakuja kuelezea tutakapofika kwenye masala ya asanid, nini maana ya itirab.